Tulikuwa hapa mwaka jana katika majira kama haya, dayosisi hii ilipotimiza miaka 6 ya utume wake, tukabariki wachungaji 6, tukazindua ofisi mpya, tukala makande na mchele, tukaagana. Sasa tumerudi tena mnapotimiza miaka 7. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Dayosisi ya Karagwe, kuwapongezeni sana kwa kutimiza miaka 7 ya utume wa dayosisi hii. Hongera sana Baba Askofu, hongera sana wachungaji na wainjilisti, hongereni sana wajumbe wa halmashauri kuu, hongereni sana ndugu zangu wana Mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyosikia, leo ni siku ya watakatifu wote. Sisi Waprotestanti tunaikumbuka siku hii kila mwaka Jumapili ya kwanza ya mwezi Novemba au Jumapili ifuatayo siku ya matengenezo. Wenzetu wa kanisa Katoliki wao huikumbuka siku hii kila mwaka tarehe 1 Novemba bila kujali kama ni Jumapili au si Jumapili. Dayosisi hii ya Mwanga ilizaliwa katika siku hii ya watakatifu miaka 7 iliyopita, na utakatifu ndio unaotupa wenyeji wa mbinguni kama neno kuu la mahubiri na la wiki hii nzima tunayoianza leo. Sasa kabla sijaenda mbali, niseme kidogo juu ya wenyeji wa mbinguni. Siku moja miaka kadhaa iliyopita, nilikuwa nasafiri kwenda nje ya nchi pamoja na maaskofu wengine watatu wa kanisa letu. Tukaanza safari kupitia moja ya viwanja vyetu vya kimataifa hapa nchini. Sitakitaja kiwanja hicho, si tunavyo vingi eh? Tulipofika meza ya ukaguzi wa uhamiaji, wenzangu watatu wakaruhusiwa kupita, mimi nikazuiwa. Pasipoti yangu ikachukuliwa, nikaambiwa nikae pembeni nisubiri. Baada kama ya dakika 40, afisa aliyechukua pasipoti yangu akarudi, akaniambia, Askofu, huruhusiwi kusafiri nje ya nchi kwa sababu wewe sio raia wa nchi hii. Nikamjibu, ndiyo, najua mimi si raia wa nchi hii. Akanikatiza, akasema, uraia wako ni wa nchi gani? Nikasema, uraia wangu ni wa mbinguni. Yeye na wenzake wakacheka mpaka wakapaliwa. Nikawaeleza mimi naishi hapa nchini kwa visa, lakini uraia wangu ni wa mbinguni. Visa ikiisha narudi nyumbani ambako nina uraia na uwenyeji wa kudumu. Wakacheka tena. Yalikuwa ni masiara, lakini yaliwagusa kipekee. Wakanirudishia pasipoti yangu na kuniruhusu nisafiri. Wenyeji wa mbinguni ni matokeo. Wenyeji wa mbinguni ni matokeo ya kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza aliifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliifanya pale msalabani, akatuandalia sote tutakaomwamini kuwa wenyeji huko mbinguni. Hiyo kazi ya kwanza aliifanya Bwana Yesu. Kazi ya pili ni yetu sisi wenyewe kumwamini na kumtii pasipo kuhesabu gharama. Gharama nyingine za kumwamini Bwana Yesu ni nzito.
Ni damu na jasho na kifo ili kuweza kuupata huo uwenyeji wa mbinguni. Dayosisi hii ya Mwanga inasimama na kustawi katika yote mawili. Kwanza, inasimama katika kazi aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo, na pili, inasimama katika watangulizi wa dayosisi hii waliotoa jasho, wengine kwa damu, kuhakikisha Injili inasimama na utume unasimikwa katika milima na mabonde ya Upare. Na ndio maana tumekusanyika Jumapili hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya utume huu. Bwana Yesu asifiwe.